Tunawakaribisha tena kwa channel yetu ya Winnipeg Swahili TV inayopatikana Canada, province ya Manitoba, vile ya Winnipeg. Karibuni, karibuni, karibuni wapendwa wote. Tunawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Na tunakusii pia endelea kushare na wengine ili pia nao waendelee kupata mafundisho hii. Winnipeg Swahili TV ni channel yetu ambayo kunapita vipindi vingi na kunapita walimu wengi, kunapita mapastors wengi ambao wote kwa ujumla tuna sababu moja, ni kumpeleka Kristo mbele na mwanadamu apate kusaidika ama Mkristo apate kusaidika. Na katika kipindi chetu hichi inasema yote yawezekana kwa yule anayeamini. Ni kutokana na jinsi Yesu aliyeambiwa baba ya yule mwenye alikuwa na kifafa alipoanguka pale, wanafunzi waliposhindwa kutoa ile pepo, ule baba wakati Yesu alikuja anatoka kumulima wa transfiguration, anashuka Yesu ule bwana akamwambia, wanafunzi wako wameshindwa kutoa ile pepo na nasumbua mtoto wangu, lakini nakusii Bwana unisaidie. Yesu akamwambia, nisi yote yawezekana kwa yule anayeamini. Na Yesu hawezi sema neno juu aseme ama juu ya plaisir akufurahishe. Kama Mungu amesema yote yawezekana kwa yule anayeamini, maana yake inawezekana. Usisahau hapa tunasema hatukui tukufanyie kukajole ama kucheza na wewe ma système de jeu ya maneno, hapana. Tunakuja kukuambia kitu kenye ukitie mu matendo na kitazaa. Ninakuhakikishia mbele ya gisi Mungu aishivyo. Ukikamata hii maneno Biblia inatia kwa mkono, utaona Mungu atatenda makubwa. Na kama verse ziko, verse haziko kama historia tunasoma kwa shule, historia ya mtu fulani alifanya hivi, alidécouvrir Amerika, alidécouvrir Afrika, haiko njo ile tuko nasoma. Hapa tunasoma neno lenye uzima, kwa sababu la parole c'est la vie. Tumewahi soma zile maverse ya kusema parole ni uhai, la parole sanctifie, neno linatakasa. Neno ni uzima, ni uhai, na tena ile neno linatakasa. Na kama kuna neno linaandikwa kwa Biblia, ile neno lina uhai, lina uzima, linaweza kama ni la kuharibu zinaweza kuharibu, na kama ni la kusaidia linaweza kusaidia. Bwana. Ndio ndugu yangu, tunakukaribisha tukisema karibu sana kwa Winnipeg Swahili TV kwa vipindi ambao tunakuwaka navyo hapa kwa ajili ya mafundisho yetu, na tunakuomba sana kupartager na tunakuomba uendelee kutufuata. Tuko katika mafuka, nafikiria ni karibia miezi mitatu tuko nafundisha hapa ya kwamba kipindi yetu ni tout est possible à celui qui croit, yote yawezekana kwa yule anayeamini. Na topic hii ambayo tuko nayo kwa hiyo wakati inaitwa ya kwamba ni vigumu mtu kushindwa. Kama Biblia inasema tout est possible à celui qui croit, donc ni vigumu à celui qui croit kuéchouer. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu kwako kushindwa, lakini kama unashindwa ni kwa sababu wewe unataka, kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu Biblia inasema mon peuple périt par manque de connaissance, taifa langu laangamia kwa kukosa maarifa. Hiyo ni kweli, latumaka wana wa Mungu wengi wanateseka leo kwa kukosa maarifa. Yes, kwa majina naitwa Pastor Rajabu Mubulu wa Heritier. Unaweza niitwa mtumishi Rajabu, nakubali. Brother Rajabu, ninakubali. Yote kwangu ni sawa. Na ni mimi tunakuletea hii kipindi ama hii mafundisho hapa, na tusisahau kama kwa wakati huu tuko mpointi inaitwa le pouvoir du penser. Tuliwahi kuongelea vipindi vingi vimepita, unaweza fuata tu hii kipindi yetu utapata vingine, lakini leo tuko pouvoir, uwezo uliye ndani ya mafikiri. Na leo ni shule ya tatu ya uwezo ndani ya mafikiri. Ni kusema ni kipengele cha tatu, maana tuko naenda naongezea pale kwa tumeishia, tunaongezea mpaka gisi tutamaliza ya muhimu, kwa sababu uwezo ndani ya mafikiri ni pointi kubwa sana na hatuwezi maliza kwa sasa, lakini tunakamata ile ya muhimu tutapeana ili twende mwa pointi zingine. Na tutakumbusha ile tuliongea wiki iliyopita. Katika wiki iliyopita Tulikuwa naongea juu ya hiyo pouvoir du penser, na katika ile pouvoir du penser kuna mapointi tumeonesha, tukaonesha aje pouvoir ni nini, kwa sababu kitu inabidi ujue kama nasema kuko pouvoir ya kufikiria, inabidi ujue pouvoir ndio nini. Tukaonesha pouvoir, tukaonesha gisi wa viongozi wa manchi wana uwezo, tukaonesha gisi sasa na sisi Biblia tuambia tuna uwezo, na kama tunaongea uwezo ni kuongea ndani ya pensée yetu. Ndio maana Yesu akasema nimewapa mamlaka, uwezo na mamlaka kwa kufinyanga joka na nge. Tukasema ule joka na nge ni shetani na watu wake. Ni kusema tuna uwezo na ule shetani c'est un esprit. Donc dans le monde spirituel tuna uwezo fulani juu ya kufanya kitu. Sasa kwa nini tunaombaka na ifanyiki? Kwa nini si wenye uwezo na hakuna kitu nafanyika? Ni kusema tuna information tunakosa juu kutumia hiyo uwezo ambao tuko nayo. Na nina signale pointi ya maana katika pointi zenye le make ma grand point ya kwamba munifuate mzuri. Nimesema ya kwamba kuongea dans le monde de pensée, dans le monde spirituel ni kufikiri. Ninapofikiria ninaongea. Quand je pense, je parle. Gisi ninaongea ni ile mapense ninaitia mu monde physique njo pour que nilete ile mafikiri yangu iko mu monde ya kiroho niitie mu monde ya physique, inabidi nitumie langue njo ninaongea. Donc ulimi uongea vitu vinatoka ndani ya mtu. Sasa kumbe kila ninapofikiria dans le monde spirituel je parle na communiquer, ninaongea ndani ya dunia ya kiroho. Kila unapofikiria unaongeaka ndani ya dunia ya kiroho. Sasa kenye tuko hapa ni kujua nguvu uko naye katika ile kufikiria na gisi gani unaweza tumia ile mafikiri. Na tukasema mtu wakati anakuwa iko nafikiria, unakuwaka uko na dégage force. Tukasema ile force inaweza itwa energie, inaweza itwa onde, inaweza itwa labda inaweza itwa frequence. Ni jina zinaweza kuwa. Tukawaambia aje, par exemple tukasema juu ya frequence. Ili nikamate, niko natafuta radio, niko natafuta emission ku radio fulani, niko natafuta emission fulani. Ile enye niko natafuta, juu niko natafuta frequence, mais kama siafikia ile frequence, ile radio itakamata. The same kama niko natafuta kitu, kama siafikia ile frequence, hiyo kitu haiwezi kuya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama niko na dégager onde, kama sija dégager onde yenye iko sawa sawa na onde ile kitu ninaitaka, ile kitu haiwezi kuja kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukasema tuna dégagaka onde de même espèce et de même nature. Même espèce ndio hai. Nikianza fikiria gari, nilipena example ya gari. Nikifikiria gari ile ni nature, sijui nature, nashindwa kujiexplain mu Kiswahili. Nature manake kitu kia nature moja. Manake nikianza fikiria gari, gari njo nature. Iko na nature moja gari, manake pale ninatia en general gari zote ziziko mdunia njo gari ile ni nature zao, manake gari kama nature yangu ni mtu. Sasa espèce ya mie mtu, kuna mwanamke na mwanaume, hiyo njo espèce. Nature ni mwanadamu ama mtu. Espèce kuna mwanamke na kuna mwanaume, na gari ni kama nature. Même nature même espèce. Espèce ni gani? Ninataka labda Chevrolet njo gari nataka, ama nataka Jeep ama Prado njo gari mimi nataka, ile ni espèce. Sasa pour que upate kitu inabidi ukuwe na nature na inabidi ukuwe na espèce. Wapendwa katika Kristo, tufuatane mzuri, hii kitu ndio itakusaidia. Jamais hauwezi ishi contre, unakuwa naishi hivi vitu lakini haujui jinsi ya kumanage hivi vitu tuko nakufundisha. Na ndio maana tunakufundisha jinsi ya kumanage ili upate gari mpaka ufikirie. Hauwezi nunua gari kama hujafikiria, na hauwezi enda nunua gari yenyewe hauioni. Mwakili yako isho nataka gari fulani ya rangi fulani, maana unakuwa uko na gari dans tes pensées, donc spirituellement uko na hiyo kitu, mais unatafuta sasa kutoa hiyo kitu physiquement. Njoo kisi kila kitu kinakuwaka. Hata entreprise unaweza fanya vile, hata kununua nyumba unaweza fanya vile, hata kujenga, kununua bateau, avion ni the same. Il faut kwanza dans le monde spirituel ukuwe na hiyo kitu. Amena. Tulionesha na tukasema ya kwamba inabidi tuchunge mawazo yetu, na leo Tunaendelea, nitagusia presque hapo hapo kukaza juu wiki inayokuja itaona nyingine ni hiyo hiyo pointi, lakini ni pouvoir du penser, lakini sasa tunaingia tunasogea ingine pointi. Na leo ninapenda niendelee kukazia hapa na tusogee mbele kidogo ya kwamba ndugu yangu, kama kuna richesse enye Mungu alipatiaka mwanadamu, utajiri Mungu alipatia mwanadamu inakuwaka hii. Na kama una ya pili unaweza kutuambia utajiri Mungu alipatia mwanadamu ni moja, son système de pensée. Âme yako ni utajiri. Kwa sababu ya nini? Mtu aliye wewe roho uko na kila kitu, tout est dans le monde spirituel, dans le monde spirituel tout est prêt. Mais pour que kitu kikie mu monde physique, kinaomba kipate msaada wa âme, manake pensée, volonté, sentiment, pour que kile kitu kikie monde physique. Sasa kama haujui kugérer hivi vitu ni vigumu. Na ndio sasa shida ni gani? Kila mtu mwenye anaishi iko na volonté, iko na sentiment, iko na pensée, lakini kubicoordonner, kuvipanga na kujua gisi ya kuvitumia ndio kitu kinatushinda. Na sasa sisi tunakuja kama mapastors, kama watumishi wa Mungu kuwaonesha gisi ya kutumia ile, tukileta verse za kibibilia mu mikono kama sapoti ya kuonesha aje kweli Mungu naye ni vile anataka tutembee. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tunaendelea kusoma ile verse ambayo tuko nasoma ni verse sheria mu pouvoir du penser. Ni ile tutakuwa nasoma karibia kila siku. Verse yenye nasoma, tunasoma Mezali 23, 23 mstari wake wa 7. Mezali 23 mstari wake wa 7 inasema hivi. Mstari wake wa 7 inasema ya kwamba maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Manake l'homme est tel qu'il pense. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikisema imesema. Biblia inatuambia kwamba mwanadamu yuko kadiri ya mafikiri yake. Ni kusema gisi uona ni gisi uko pale ndugu yangu, uko kadiri ya gisi unafikiria. Kama leo uko tajiri, utakubalana na mimi ni kwa sababu ulifikiria juu ya utajiri. Kama leo umeoa, ulifikiria kuoa. Kama leo umenunua nyumba, ulifikiria kununua nyumba. Kama leo uko na gari, ulifikiria kununua gari. Kama leo uko maskini, kwa sababu unafikiriaka umaskini, ndio unaifikiriaka kila saa mwa akili yako. Oh, mimi maisha hakuna kabisa. Maisha kila saa uko nafikiria hakuna, kila saa unaona kila kitu ni kigumu. Et c'est ce qui doit devenir seulement, parce que ce que l'homme pense, c'est ce qui arrive à l'homme. Bwana Yesu asifiwe. Tel en pense, tel est. Ndio ngise version nyingine nasema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba mwanadamu yuko kadiri ya mafikiri yake. Na kama mwanadamu yuko kadiri ya mafikiri yake, ni kusema kitu kyote kinapasha produire mu monde physique ni kile kenye kiko kinafatana na mafikiri yangu. Nikawaambia wiki iliyopita ya kwamba ili unijue vizuri hii physique, mtu wa nje anakuaka naonesha gisi mtu wa ndani iko. Mtu wa nje kazi yake ni kuonesha gisi na behave ndani. Nikikuwa napigana pigani kusema mtu wa ndani anafikiria kila njobe anafikiria kabile. Ukiona mimi ninavaa ya kujiheshimu, njo gisi c'est comme ça ma système de pensée, système ya pensée yangu iko nafikiria kujiheshimu. Ninajua siwezi acha mwili yangu wazi, siwezi jiacha utupu. Ni njo gisi ninafikiria, akili yangu inaseti kwamba siwezi vaa vibaya. Na ule anavaa vibaya ama msichana anavaa vibaya, ni vile njo anafikiria kwamba nikiacha mapaja wazi labda itavutia, labda njo kwa la mode iko na Kenya nafikiria. Akanapofikiria njo tuliambia naenda ku volonté, volonté na ina communiquer na esprit, esprit na dégager force, mwili inafanya action na mtu anakuwa vile. Na ndio maana nakia tena kazi hapo, twende hapo pole pole. Na ndio maana tunasoma hapa ya kwamba l'homme est tel qu'il pense. Mwanadamu yuko kadiri ya mafikiri yake. Maana yake gisi uko inafatana na gisi unafikiria. Na kila wakati ukifikiria mabaya, tu produiras seulement mabaya. Tulipatia mpaka gisi verse yenye Paulo tukasema juu ya Paulo gisi alisema ya kwamba ninatamani kutenda mema, mabaya. C'est très simple.
Biblia naipenda, inaexplique kila kitu. Ninapotamani kutenda mema, mabaya njoo yenye nafanya. Juu ya nini? Anasemelea kwa sababu ndani mwangu njo muko hiyo mabaya. Mwili hata inapotamani kutenda mema haitatenda kwa sababu ndani mwangu njo nasema muko hiyo zambi, njo muko hiyo mabaya. Donc c'est dans mes pensées njo muko hiyo mabaya, na kama pensée yangu ina pensée mbaya, mwili hata ikitaka kusaidia mtu na pensée na niambia usimsaidie, sitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Contrôler pensée yako ndugu yangu. Hiyo pensée ukiicontrôler itakufikisha mbali. Nilikwambia différence ya tajiri, utofauti kati ya tajiri na maskini ni système ya pensée. Ni système ya mawazo yetu. Njo iko utofauti kati ya tajiri na maskini. Utauona manake unafikiriaka umaskini njo maana kwa umaskini. Nikapeana example ya information tunakuwa nayo juu ya utajiri dans la Bible, niliexplique nikasema gisi Yesu haiko njo gisi alikuwa na nasema juu Yesu alisema utapata 100 kwa 100, na haya asema ni kusema le problème ce n'est pas dans l'argent, mupesa, shida iko ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tajiri yeye anafikiriaka kuréussir, ijapokuwa anaweza pitia changamoto ngumu kuliko zile zilizokuwa anapitia wewe, lakini bado mind yake inafikiria kuréussir. Sasa wakati anafikiria kuréussir, anadégage force. Ndio hapo sasa tunataka anza sasa juu ya kudégager force. Iko aje? Tulisema kila kitu kinadégagaka force, nikapeana hata moto. Exemple ya moto, ninaweza washa moto ku 50 mètres na mie, na ninasikia hapa kuna kutwa, kuna ile moto kuna nifikia na kuko distance. Nijua nini? Kuna nguvu zinatoka mwile moto zinakia kwenye niko. Nikasema baridi. Baridi saa hii wakati wetu ni wa baridi, tunatembea na makoti tricot ndani na tunavala viatu vya wakati wa baridi. Juu ya nini? Lakini nikikwambia, ukiniambia nioneshe ile baridi, sitakuonesha hayo. Lakini niko nasikia kitu kinanichoma ambayo inaitwa ni baridi, inanisumbua. Ni kusema baridi ina dégage force. Kitu ya kwanza kubali, tunabidi kwa tukubaliane kwanza, kuna kitu, kuna force zinatokaka ndani ya mtu, ndani ya kitu, ndani hata ya miti. Ndio unasikia miti, unaweza kwa distance uko unasikia harufu ya mti, ni force ina dégage. Ndio maana hata mtu akifa unasikia harufu, anadégage harufu ya kuoza, ni force anadégage. Ama mnyama ilikufa pale kuna siku mbili tatu, wiki moja, inaanza nuka nini? Kwa nini unasikia kunuka? Kwa sababu kuna mwile nyama munatoka force ya mubaya ya kunuka, njoo unaisikia na kuderange, unasikia kitu ya kunuka, chungu inalungula kwa moto, unasikia kila kitu kinadégagaka force. Chungu inalungula, unaweza kuwa uko mchambre, chungu inalungula msalon ama kumafiga na uko mchambre, me unasikia why uliona ila uliona auoni, me unasikia kuna kitu. Donc ile chungu yenyewe nalungula iko na dégage force, na ndio napenda tuongelee hiyo fasi, tukubaliane hiyo fasi. Tukikubaliana hapo utaanza dégager na utaréussir, je vous assure. Usisahau ya kwamba jamais échouer. Nakwambia ukifuata hii mafundisho na ukitia en pratique kile kitu nakwambia, hakika kama gisa ya Mungu aishivyo, ninalapa mkono Biblia mkononi, hauwezi échouer. Lakini ukifuata mafundisho na ukutia mu matendo leo tunakwambia utaéchouer tu. Utaéchouer. Na niko nakupatia uende ufanye ma recherche zako kuhusu hii mafundisho ya hii modèle. Tafuta recherche zako angalie kama ni kweli kweli hii mafundisho ni ya kweli ama ya bongo. Fanya recherche. Lakini kemimi nataka ndugu yangu ni usaidike. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Luka. Acha tusome Luka. Luka 6 nao ni verse tulisoma, tulimalizia nayo wiki iliyopita. Ndio verse zetu mbili zitakuwa natembea. Luka zitakuwa mwi ama mwi point ya pouvoir ama uwezo wa kufikiria. Luka 6:45. Luka 6:45 nasema hivi: mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake kunena yale ujaayo moyoni mwake.
Sisi Biblia iko clair hapa, iombe hata explication tellement clair. Biblia inasema ya kwamba, inaonyesha kwanza hapa kwamba ndani ya mtu muko stock, muko stock make muko store, muko depot, tuseme depot ama stock ya mema na stock ya mabaya, vyote viko ndani ya mtu. Ndani ya hii hazina, hazina ya mema na mabaya, ni kusema ndani mwetu tuna encaisse kila kitu, kinaweza kuwa kema ama kibaya, lakini tuna encaisse kwanza kila kitu ndani mwetu. Ni hivyo maandiko yanasema kusema dans l'âme, ndani ya moyo, ndio bila sema ndani ya moyo, moyo na encaissaka kila kitu. Pensée inaramase kila kitu, mafikiri inalogota kila information, ndio kazi yake. Lakini si kila information ndio iko na droit ya kukuwa travailler na mafikiri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema kila information ikiingia mafikiri anaipokeaka, lakini mafikiri njo anachagula information gani nitatravailler, nitaitumikia. Ni mafikiri njo inachagua. Na udhaifu wa sisi watu wa mwanadamu ni gani ama wa Mkristo ni gani? Kila information anapenda aitumikie, na ukiitumikia itabidi tu condition spirituelle zene itadégager force, na zile force zitaenda kuleta réponse, na réponse na kia kuaffecter kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni aje? Ni kwa mfano kuna nyumba inafungwa, lakini kunaenda watu 10 kwa ile nyumba. Wote wale watu 10, 9 hawana kifunguo ya ile nyumba, na umoja ndiye na kifunguo ile nyumba. Wale watu 10 ni kama mafikiri, les idées, mawazo inakuya ndani ya pensée. Sasa ile saa inakuya information, sio hata ni information inakuya ndani ya pensée, na tulikwambia information inakuya m 5 sens: kuona, kusikia, kunini. Mtu anaweza sikia habari ku radio, unaweza sikia mtu anasema, yote ni information. Mtu anaweza kutukana, toka we himbwa mwanakuni, ni information ile inakuya. We utakufaka vile, hautatajirika, ni information ile. Wakusema we utakufa kuwa malaya, ile ni information. We utakuwaka tu kalomba lomba, ile yote ndio wanaitwa inakuingia. Sasa mtu anasema inaingia mwe, ni kitu kinaingia na kinaweza ingia na kina react, na unakamata ule mtu unampiga ngumi. Juu ya nini? Ulisikia information pale pale mu masekonde unaitumikia kutumikia ile habari, na pale pale unatuma mu volonté, unatuma force mu, esprit na dégager force, unakamata unapiga mtu ngumi. Ni information lakini ulipata. Sasa mwenye kuna droit ya kuingia mwile nyumba ni mtu kuna kifunguo, manake information kuna droit ya kutumikiwa mu pensée, ni information yenye pensée inakubali kutumikia hayo. Ninaweza sikia habari mimi naishamfute, sipendi kukamata attention yangu ama sitaki kujiconcentrate kwa hiyo habari, juu najua nikijiconcentrate itaniharibu. Ndio maana ndugu yangu, wewe unaweza kufuata mafundisho hii, sio kila habari itapata nafasi kwa maisha yako. No, hapana ndugu yangu, sio kila information na ikama, nakwambia ukiitumikia tu itazala matunda. C'est la loi. Ndio tulikuambia pour que uréussir, la prière seule ne suffit pas pour réussir. Nilikuambia ile maombi peke yake haiwezi kukusaidia ili uweze, inabidi ueneze kwanza. Maombi ni kuzungumza na Mungu, tushafundisha hiyo. Kia pili, ueneze step zingine. Ukuwe na pensée ko positif. Na kama pensée yako inaweza ramasser tu, lakini pensée yako haiwezi tumikia tu. Wakati mafikiri yako inaogota kila kitu kinakia ndani ya mafikiri, unapata ile information. Shetani naye anakuya anakuambia dans le passé, unasikia sauti négative inakuambia fanya hivi, fanya hivi. Nani information? De même Mungu naye anakupatia information, saidia mtu, saidia hivi, fanya hivi, omba, fanya hivi, fanya hivi, fanya. Na ile yote ni ma information inaingia mu wewe. Sasa pensée yako wewe njo una décider quelle information njo nitatumikia mu pensée. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukichagula kutumikia information fulani, sasa yenyewe ninajiconcentre sasa kutumikia, maana ninaanza, si nilipata habari. Kwa mfano napata habari ya kilio. Bwana, una habari? Papa fulani alikufa, information inaingia. Kama nikitumikia information mbaya, ninaweza piquer crise mwile information na mimi nakufa. Ni information tu. Mtu anaweza kuambia habari leo na ile habari na kuua.
Ni information tu. Why ilikuwa? Kwa sababu ile information iko na pouvoir. Na tulisema ile information ni ce sont les pensées enye mtu anatoa kunjia ya kinywa. Na ile pensée enye mtu anatoa mawazo enye mtu anatoa kunjia ya kinywa ndio inaitwa parole. Lakini ni mawazo wakati yanatoka kukinywa. Na ile inaweza kukua na inaweza kupatia uzima ile ile mawazo. Sasa kama unapata information, kitu ya kwanza, ama unapata habari, kitu ya kwanza ni kutulia, cool down. Tulia kwanza kwa ile habari. Kisha chagula. Kuko nyingine habari inaweza kuya, inaweza kuko information inaweza pewa, yenyewe inaweza kukupanike. Lakini ni kwako wewe kuchagula, ninatumikia hii habari ama sitatumikia hii habari. Shua ni yako. Sasa wakati yenye kwa mfano uliambiwa habari ya kilio, wakati unaanza tu kufikiria puf, ifo uone ile image. Utaona ule mtu mwalikufa, utamuona mwakili yako. C'est comme ça. Dans le pensée unaona ule mtu, unaona relation zezi ulikuwa na ule mtu, labda ni baba, labda ni mama, labda ni kaka, lama shangazi. Ile relation sasa unatuma automatiquement ile kupenser, unapata resultat. Après kupata inaenda ku volonté, kutaka na kutokutaka, utashi. Inapoenda ku utashi, utashi inalamusha sentiment. Sentiment ni gani? Inalamusha hisia. Hisia ni nani? Labda ni rafiki yako njoo alikufa. Sasa hisia zinalamuka ni za kulia, unaona machozi inaanza toka. Machozi inatoka after ile information kutembea mu maetape yote. Sasa tunafanya aje? Wakati tunapataka information ama sa ile niko nakwambia kwanza ni information napata. Wakati ninapata information, kwa mfano ninapata information kwa Mungu. Mungu anapokuambia information, njoo hapa tuanza kusema, Mungu anasemaka kitu kenye kwa physically hauko vile. Unaweza kuko maskini, Mungu akuita wewe ni president. Na wewe uko nalala labda kwa sachet, Mungu anakuita president. Mungu anakuita selon gisi anakujua dans l'esprit. Sasa Mungu anafanya aje? Why Mungu aniite aniambie aseme kwamba wewe uko president ama wewe uko tajiri? Na mimi najiona kwa mwili yangu physically siko tajiri. Kenye Mungu anataka ni yeye anajua, anajua hizo capacity ziko mwewe. Anataka ile information ikuingie. Ndio maana alitoka na Abrahamu akamuonesha Abrahamu, unaona nini? Akasema naona nyota. Juu ya nini? Information iingie, image, mystère du regard, aangalie, aone information. Juu Mungu anajua information ikikuingia tu utatravailler sur information. Na wakati utatravailler sur cette information itazaa matunda, donc itaeneza zile condition na itakuzalia matunda. Donc contrôler ame yako ndugu yangu. Ndio maana nikwambia kusamea ndugu yako ni wewe unajisaidia, sio ule au msaidie yeye, wewe ndio unajisaidia sana. Kusamea ndugu yako wewe unajisaidia, kwa sababu tanki usaidii uko na information uko negative, na wakati uko na mfano muona ile mtu unakuwa unaona ile kitu utazaa obligatoirement. Sasa aje Mungu anatuambia, Mungu anaweza kuambia uko tajiri leo na wewe kiphysically uko maskini. Mungu anataka ni nini? Kwa sababu spirituellement Mungu anaona uko na zile capacity, ule utajiri Mungu uko anaiona muweye dans le monde spirituel. Sasa Mungu kenye anataka wewe pia uingie mwile logique, maana anataka akuingize mwile logique yake, mwile mtazamo wake, uangalie kama yeye, uone kama yeye, ukuwe naangalia kama yeye. Kwa sababu Mungu anajua gisi alikuumba, anajua ukiangalia kama yeye utaanza penser, na ukipenser unaongea, na ukiongea kitu kinakuja. Kila kitu dans le monde spirituel bouge. Devant la parole de Dieu, kila kitu kinatembea, kila kitu kinaobey mbele ya parole la Dieu, mbele ya neno la Mungu. Ndio maana bahari ya Shamu ilitii ikafunguka. Mbele ya neno la Mungu kila kitu kinatii. Na neno ni mawazo. Umenielewa hapo? Neno ni mawazo. Na mbele ya neno ambalo linatoka kwa Mungu, ama neno ziko concentré kutoka kwako, kila kitu kina move. Ndio maana unaweza ambia hata kiti move, ina move kwa sababu la parole iko na pouvoir ya kufaire move kila kitu. Kuna imoya wa ndugu zetu ama nini nasemewa sana na katika tuseme katika uongelewa dunia ya kwamba mir vibambazi vinakuwaka na masikio.
Unajifunza kwa nini wazee walisema vile? Vibambazi vinakuwa na masikio. Yoshua naye Biblia aliwahi kamata karibia na karibia kufa. Akakamata jiwe akatia hivi, akatia mbele yake. Akasema sasa, akaita Israeli yote pale, akaambia Bwana Israeli, hii jiwe itakuwa shahidi, itasema haya maneno mbele za Mungu ya kwamba itarepete nibe nataka baambia hapa ya kwamba mumutumikie Mungu, mumupende Mungu, na kama nyinyi mtamtumikia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia. Alitiaka jiwe pale kama temwe. Why anatia jiwe? Parce que même.